Mtazamaji, basi katika sehemu yetu ya Mwanamke Ng'angari hii leo tunamwangazia nyanyake Rais wa Marekani Barack Obama, Bi Sarah Obama kutoka Kogelo na kazi zake za kuimarisha maisha ya wenyeji wa Kogelo.
Kila anapotajwa jina lake hukupa tabasamu, jina ambalo si geni kwenye vyombo vya habari. Ni mwanamke maarufu sana duniani, mwanamke aliyejizolea sifa kemkem kutokana na nasaba yake, mwanamke anayenasibishwa pakubwa na rais wa Marekani Barack Obama. Ni mke kati ya wanawake, na kila anapozuka akosi kuzuka na jipya,
Ilikuwa iko duka ya muhindi moja na DC. Sisi ilikuwa nafanya kazi kwa DC. Ni duka hiyo ndio ndonyo ilikuwa hawa unaweka ndonyo hapo karibu. Zamani sana.
huku akitutambia ngano na hadithi muhimu zilizofungamana na safari ya maisha yake. Fauka ya hayo, ametenda mengi yasiyomalizika kwa wino.
Kakaa Nairobi kwa muda.
Mwaka mingi hata Ngongo, Kabati, pale gani hata Muthaiga, mimi najua Nairobi sana.
Mbali na ucheshi alionao, mwanamke huyu ngangari ameibuka kuwa mchapakazi.
Wapani gani? Mago mna
Juhudi zake katika kijiji cha Kogelo ni dhahiri,
maginya.
kwani amekikwamua kijiji kilichojulikana kuwa cha wazembe kwa kufufua chembechembe zao za matumaini.
Kama nakuja, kama mimi napata zawadi, mpaka mimi napelekea. Hata wanawake.
Na kwa kuwa jina jema hung'aa gizani, msichana huyu ambaye ni yatima anatueleza kwa kina jinsi alivyofaidika na miradi mbalimbali ya Mama Sarah.
I'm one of the beneficiary of Mama So and Mama Sarah Obama. They have supported me since they have supported me since the death of my parents.
Kubwa zaidi, mairimu wake waliokulia naye kijijini hawakosi zuri kumhusu.
Mimi na Mama Sarah ni pamoja, kwa maana ndio Obama naitwa nyanya yangu.
Mama Sarah ni rafiki yako, mmewahi kuongea?
Hapana rafiki, mnakaa pamoja, bwana ya Obama, bwana ya Sarah na bwana yangu mandugu ndugu.
Eh.
She was being honored for her efforts on widows and orphans she was doing through her Mama Sarah Obama Foundation. So she got a chance to get an appointment. That shows how serious Barack is, the president is with the grandmother. She got appointment to see Mama Sarah.
Mama Sarah hakukosa kuwahusia vijana na kuzikosoa ndoa za kisasa ambazo zimekengeushwa na usasa.
Mwanamke kama wewe nasaa pata bwana yako, mpaka wewe narudi kutembea, unafua ile viatu ile mguu mrefu, kinyon kinyon.
Nilitaka kujua anahisi vipi kuhusiana na mjukuu wake, Rais wa Marekani Barack Obama, na matarajio yake makuu kuhusiana na kuja kwake nchini Kenya.
Kama yeye nakuja sie mtu wa Kenya, watu wa Kenya yote, baba, nyanya, nani, yeye baba. Niye nakutana na ile Uhuru, ndiye naenda kukutana naye.
Na kwa kuwa ni mwanamke aliyebarikiwa kuwa karimu, chakula chake iki kilikuwa na utamu ulionoga. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.